Kwa hiyo tunafanyaje mpenzi wangu?
Masim, lakini mimi nilishakwambia mama yako hanipendi. Ona sasa alichokujibu. Yaani tumeshafika siku za mwishoni kabisa, anakataa ndoa.
Nisikilize mpenzi wangu, nimeongea naye lakini mama hanielewi. Nitajaribu kuongea naye kwa mara ya pili nione. Sawa mpenzi wangu.
Ni muda gani nitakaomfuatia? Muda umeshaisha Mason. Watakuwa mshawishi mama, mshawishi akubali ndoa yetu. Hauna wewe uhitaji kuwa na mimi? Niambie.
Nisikilize, nakupenda sana babe, usijali, nitaongea naye tena, atakubali tu. Sawa, usilie basi baby, naomba usilie. Mariam, unajua swala la mama kukataa limekuumiza sana, hata mimi pia limeniumiza vile vile, ila hatuna jinsi, yeye ni mzazi na siku zote sio kama yeye tu mzazi anakupo ana maamuzi sahihi. Kuna muda mpenzi wangu wazazi wanakosea, na swala la ndoa mpenzi wangu ni swala la baraka, akupaswa kabisa yeye kulipinga. Baby, kila nikutie moyo, nitafanya jitihada zangu zote ili mradi ndoa yetu ifanikiwe, na nitakuomba mpenzi uwe na mimi bega kwa bega. Mimi niko na wazo ndoa yetu tufunge mwakani.
Mwakani? Yaani unaongelea mwakani? Mason, ni muda mrefu sana, siwezi kuvumilia mpaka mwakani. Nahitaji niwe kwenye ndoa yangu. Tuna uchumba takriban miaka 10. Useme tena tusogeze mbele Mason, mimi sitaweza.
Nimekuelewa na nakuomba kitu kimoja, uniahidi pesa, usije kumchukia mama.
Habari, unaongea na afisa ya benki. Unahitaji tukusaidie nini?
Samani, unaweza ukaniangalizia hapo akaunti yangu?
Majina yako tafadhali.
Naitwa Mariam Juma Shabani.
Samahani madam, kwenye akaunti yako kwa sasa hakuna salio lolote.
Unasemaje? Ah, lakini inawezekana vipi na wakati kwenye akaunti yangu kulikuwa na pesa?
Hiyo ndio Taarifa iliyokuwepo kwenye akaunti yako madam. Kuna taarifa nyingine nikusaidie labda?
Halo.
Siku maisha hubadilika kimya kimya, bila onyo, bila huruma. Ulipenda
Nakusikia. Tafadhali, nahitaji kujua pesa zangu zimeenda wapi kwenye akaunti.
Zile pesa zilitumika kwa ajili ya kukutoa gerezani.
Ulipigana lakini ukaanguka.
Yaani
Na pale kila kitu kinapopotea, unabaki na swali moja tu. Je, bado kuna sababu ya kuendelea kuishi? Lakini ndani ya giza kuna sauti ndogo inasema, haujaisha bado. Nilikuwa na ndoto mikononi mwako, leo niko peke yangu, baridi moyoni mwangu.
Hey!
Uliniacha ghafla bila hata sababu, mapenzi yakageuka kuwa maumivu. Kazi nimepoteza, sina hata pa kwenda. Mtaa unaniona lakini hunielewa. Marafiki waliondoka, nikabaki mwenyewe.
Kwisha.
Ninapumua tu lakini siishi.
Nachukia sana mtu aliyemwambia Mason kwamba mimi nimehusika na operation ya mama yake. Hivyo anahisi mimi nimesababisha kifo chake.
Hiyo ni tuhuma nzito sana, Mariamu. Labda ungeendelea kuongea naye, naamini atakuelewa.
Mbaya zaidi, hawezi hata kunisikiliza. Tayari ameshafanya maamuzi yake. Ndio maana nimekuja kwako. Happy, tayari na mimi nimeshafanya maamuzi yangu.
Yaani siwezi kuamini hata kidogo. Yaani wewe kabisa mwanangu kunifanyia mimi hivi, na unajua fika kabisa kwamba anahusika, inakuwaje?
Unanilaumu tu bure mamangu, sielewi chochote.
Unavyofikiria, unavyoniambia eti sijui chochote, inaingia akilini. Unajua kila kitu, mtoto mbaya wewe. Kakuburubuni nini yule mwanamke? Kipi wewe, yaani unamsahau mama yako kwa ajili ya mwanamke kweli? Mason, kweli?
Mama, naomba nielewe mamangu, sielewi kitu kinachoendelea. Kutoka kuna kitu kimefanyika tu hapo.
Yaani kama wewe kuume, mimi naniuma, yule ni dada yangu. Kama ulichagua mapenzi na mama ukaamua mapenzi, mimi naangalia ndugu, dada yangu wa damu yule Mason. Unajua kila kitu, lakini ukapuuzia kisa mapenzi.
Nahitaji unipatie vile vidonge.
Vidonge? Mariamu, ni hatari.
Najua Happy. Tafadhali naomba unisaidie.
Hapana Mariam, unajisikia unasema nini? Unacheza na uhai.
Nimechoka hivi, sina sababu ya kuendelea kuishi tena.
Mariam, tambua unanihusisha kwenye mauaji. Hiyo sio suluhisho, unaweza ukarekebisha mambo.
Mambo gani Happy? Nimepoteza kila kitu: heshima, mapenzi na kazi. Naitwa muuaji mimi. Acha maisha yangu yaishi hapa. Happy, naomba japo mara moja, hii ya mwisho, nisaidie.
Hivi vinaua taratibu, Baada ya siku 14 au wiki 2 utakuwa umeshabadilishwa jina tayari. Tafadhali, bado unaweza kubadilisha maamuzi yako.
Asante sana. Angalau sasa nina control ya mwisho ya maisha yangu.
Mariamu,
Umerubukiwa na nini wewe?
Mamdogo, sikufanya hivyo. Sikuwahi kufikiria kumtoa Mary gerezani. Sifahamu kinachoendelea mamangu.
Hapana. Hivi unajua naumia kiasi gani? Unajua machozi mimi naumia mako mdogo kiasi gani? Yule ni dada yangu. Yule dada yangu. Sasa kama hujamtoa, ni nani aliyemtoa wakati wewe ndo kipofu wa mapenzi? Mwanangu mimi naye kujua. Umemsahau hata mama yako.
Mama, utakuwa unanikosea kusema hivyo. Sikufikiria kumtoa Mary gerezani. Na vile vile pia wewe unaumia na mimi pia inaniuma kutoka moyoni. Yule ni mama yangu aliyefariki. Amenizaa, amenilea. Hivi leo nithamini mapenzi kuliko yeye mama yangu? Haiwezekani. Naomba usinilaumu. Cha msingi kukaa mimi na wewe tushauriane, tujue tunafanyaje mama yangu.
Sikiliza kwa makini, tena tega sikio lako kwa umakini kabisa. Nasema hivi, kuanzia sasa hivi, namaanisha muda huu, naongea kama mama yako. Nataka yule mwanamke pale umrudishe gerezani. Nadhani unanielewa. Unanielewa?
Nakupata mama.
Nimaliza.
Kuna siku maisha hubadilika kimya kimya, bila onyo, bila huruma.
Mariamu, nimechoka hadithi zako.
Ulipenda,
Naomba uondoke kwenye nyumba yangu.
uliamini, ukasalitiwa,
Lulu, ndo kwanza nimetoka gerezani, bado hata sijajipanga. Nivumilie basi hata wiki 2 tu nijipange.
Siwezi kukupa tena wiki 2, imetosha. Naomba uondoke.
Karibu, nikusaidie nini?
Ah, nimezipata taarifa.
Taarifa gani tena mwanangu?
Ah, anyway, mimi huwa natoa huduma kwa wakina mama walioko single. Nawasaidia kimapenzi kwa bei nafuu tu.
Unasema nini wewe?
Ah, ni maisha tu mama, na naweza kukuridhisha, yaani nachomaanisha kukufikisha.
Lakini Lulu, nitaenda wapi jamani? Hebu nivumilie, nistiri mwanamke mwenzako japo tu niweze kujipanga.
Mimi sio baba yako, sio mama yako, sina undugu na wewe. Hii nyumba ni ya biashara. Naomba uondoke.
Sawa, asante kwa kunivumilia pia kipindi cha nyuma.
Umenisikia? Naondoka. Nikirudi awamu nyingine nisikukute.
Asante kwa kunivumilia hata hizo siku zingine.
Afu wewe ukanipa chochote tu unachoweza. Hapo vipi?
Hivi kweli una akili kweli wewe? Nyumbani kwenu kweli una wazazi wewe? Umefundwa kweli? Toka hapa katika nyumba yangu, usiniletee uchafu mimi.
Mama, nafanya yote haya kwa ajili ya mama yangu.
Mama yako? Mama yako ana nini?
Mama ana kansa na inahitajika shilingi milioni 2 kwa ajili ya matibabu.
Sasa naomba nikupe ushauri wa bure tu. Katafute kazi ya ukweli. Usitake kufia kwenye vifua vya watu wazima. Sijui umenielewa?
Mama, Kazi nishajaribu sana tu, lakini dunia haijanipa nafasi. Kazi sijapata.
Hiyo sio sababu ya kujishusha. Sijui umenielewa? Naomba uondoke katika nyumba yangu. Sitaki uchafu wako unaotaka kuendeleza hapa. Katafute kazi. Kazi zipo nyingi tu, hata kubeba matofali unaweza kubeba. Wewe ni mtoto wa kiume.
Nimekuelewa. Samahani mama. Samahani.
Toka! Nenda bwana.
Vipi, imekuwaje?
We Monica, huyu mama sio mambo haya kabisa, tofauti na ulivyoniambia.
Mimi nilihisi tu, maana alikuwa single muda mrefu, nikajua labda.
Labda wapi? Hapana, huyu mama ni mtu wa heshima. Monica, umenipeleka sehemu ya aibu.
Samahani, sikumaanisha iwe hivyo. Najua unayopitia si rahisi, lakini usikate tamaa. Mungu ataona juhudi zako na tutapata njia.
Natumaini hivyo.
Lakini pia sera yako kujitambulisha sio ya kawaida kabisa.
Nimefanyeje tena?
Eti mama, mi wanatoa huduma kwa wakina mama walioko single. Wewe una aibu kabisa.
Sasa nifanyeje? Haya ni maisha bana.
Punguza ujinga basi.
Nani mjinga?
Ndiyo mjinga kabisa.
Unaniita mjinga?
Mjinga kabisa.
Wewe unaniita mimi mjinga? Unaniita mimi mjinga? Wewe unaniita mjinga?
Mama Ali, vipi hali yako? Na mpaka sasa hivi madaktari wanasemaje?
Madaktari wanataka pesa. Sina pesa ya matibabu.
Kwani madaktari wanataka wao shilingi ngapi?
Wewe umepata nini hapa? Naongea na wewe. Wewe mzee, umepata nini hapa?
Ali mwanangu, nisikilize mwanangu.
Usiniite mwanao, mimi sio mwanao. Umepata wapi ujasiri wa kuniita mimi mwanao? Eti umepata wapi ujasiri?
Ali. Ali mwanangu.
Naam mama. Mama kapata nini huyu? Mama huyu kapata nini hapa nyumbani mama? Wewe mzee, sitaki kukuona tena hapa. Mama, huyu amepata nini hapa mama? Mama. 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 Ah. Mama. Ah. Mama. Mama.